Tengewa kiasi cha shilingi milioni 600. Hadi wakati kamati inatembelea mradi tarehe 16 Machi 2023, ujenzi wake haukuwa umeanza. Kamati ilielezwa kwamba sababu za kutoanza ujenzi wa mradi ni kutopokelewa kwa fedha kutoka hazina. Kamati ilidadisi kujua kama wizara imekamilisha taratibu zote za kuomba fedha hazina, ambapo ilielezwa kuwa taratibu zote zimekamilika na fedha kuombwa hazina. Ujenzi wa chuo cha zimamoto na uokoaji Chogo Handeni Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilielezwa kuwa mradi huu ulipaswa kuanza kutekelezwa tangu tarehe 21 Novemba 2022 kwa utaratibu wa force account na ungekamilika tarehe 30 Oktoba 2023. Aidha, mradi huu hadi kukamilika kwake unatarajiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 553. Ujenzi unajumuisha jengo la utawala, jengo la ukumbi wa mihadhara, jengo la maktaba na jengo la amali. Hadi wakati kamati inatembelea mradi huu tarehe 15 Machi 2023, ikiwa imebaki miezi mitatu kabla mwaka wa fedha 2022-2023 haujaisha, fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu hazikuwa zimepokelewa. Ujenzi wa ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa ziara yake kamati ilielezwa kuwa mradi huu ulitarajiwa kuanza tarehe 21 Novemba 2022 na kukamilika tarehe 30 Oktoba 2023. Aidha, hadi kukamilika kwake mradi unatarajiwa kutumia jumla ya shilingi milioni 600 na unatekelezwa kwa utaratibu wa force account. Aidha, hadi kamati inatembelea mradi huu tarehe 19 Machi 2023, ujenzi haukuwa umeanza kutokana na kutopokelewa fedha za ujenzi kutoka hazina, ili hali jeshi limekamilisha taratibu zote na kuomba fedha hazina. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti na uzingatiaji wa maoni ya kamati kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Uchambuzi wa mapitio ya utekelezaji wa mpango kwa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipofanya uchambuzi wa mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa wizara kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ikizingatia makusanyo ya maduhuli ikilinganishwa na lengo lililokusudiwa, upatikanaji wa fedha za matumizi kwa shughuli zilizopangwa kutekelezwa hususan fedha kwa ajili ya matumizi mengineyo yaani OC na fedha za miradi ya maendeleo kwa mafungu yote matano ya wizara. Vilevile, kamati ilizingatia taarifa muhimu na za ziada zilizopatikana kupitia mahojiano wakati wa vikao vya kamati. Uchambuzi huo ni kama ifuatavyo. Moja, taarifa kuhusu